Zanzibar ni muunganiko wa visiwa viwili, Unguja na Pemba. Visiwa hivi vilivyopo mwambao wa Afrika Mashariki wenye jumla ya watu 1,889,773. Wakati idadi ya watu ikiongezeka, huduma muhimu nazo zinahitaji kuongezeka ili kuendana na mahitaji ya kila mwananchi aliyopo hapa Zanzibar. Uzuri wa kisiwa hiki unazidi kuongezeka siku hadi siku. Hii ni kutokana na mafanikio makubwa yanayopatikana hapa Zanzibar. Ukuaji wa sekta ya elimu ni moja ya mafanikio ambayo wananchi wa kisiwa hiki wanaendelea kushuhudia na kunufaika na matunda ya mafanikio hayo. Wakati tunaadhimisha miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, hatutaacha kuizungumzia sekta ya elimu, sekta ambayo baba wa taifa hili hayati Abeid Amani Karume alihakikisha anatuachia urithi muhimu kwa vizazi vya Wazanzibari na Watanzania.
Jambo moja ni wajibu wetu tukuambieni vijana, jambo lenyewe ni hili kwamba msidhani kuwa hii serikali yenu itaendeshwa na watu wasiokuwa nyie. Ni heshima kubwa kila mwananchi leo aliye kijana aliyosoma mpaka darasa la 8 au kuendelea mbele au wasiosoma, nia iwe moja.
Kadri miaka inavyozidi kwenda ndivyo sekta hii ya elimu inavyozidi kukua. Kwa muda mrefu sasa, Zanzibar ilikuwa ikikabiliwa na uchache wa miundombinu wa majengo, jambo lilopelekea baadhi ya wanafunzi kukaa wingi darasani na baadhi yao kukaa chini. Lengo ni kupata elimu.
Ongezeko la ujenzi wa skuli mbalimbali umeongezeka kwa kiasi kikubwa sana, lakini kuna juhudi mbalimbali wazazi walizozichukua katika jamii zao tofauti tofauti, nayo serikali hakuzifumbia macho, kahakikisha kwa kila palipokuwa pametokea juhudi ya mwananchi kuweza kuanza ujenzi wa darasa ama ofisi yoyote ya kielimu, basi wamekwenda kukamilisha. Lakini vile vile kuna skuli mpya za ghorofa ambazo tumejengewa. Hii yote ni kuonyesha kwamba kuna haja na lengo kubwa vichwani mwa viongozi wetu ambavyo wanataka kwenda kuona kwa kiasi gani Zanzibar elimu inatolewa iliyokuwa bora kwa watoto wetu wa ngazi ya maandalizi na msingi, lakini kwa jamii nzima kuona kwamba kuna umuhimu wa mtoto kupata elimu yake.
Kwenye sekta ya maandalizi na msingi, kwanza tunataka universal access, watoto wote wapate elimu, waandikishwe. Lakini la pili, wakisha kuandikishwa tuwaandae tokea chini wakiwa na ujuzi, wasome katika mazingira salama, kuwe na huduma za vyoo, wazazi waweze kusapoti watoto kupata lishe, uji na chakula wakiwa skuli, na kuhakikisha kwamba mazingira ya skuli yanakuwa yako salama.
Kama zilivyo nchi nyingine duniani, Zanzibar imeongeza kasi ya uwajibikaji katika utoaji wa elimu kwa wote bila ya kuzingatia kabila, rangi, matabaka au uwezo wa kiuchumi. Ile dhana elimu kwa wote imeendelea kutekelezwa na serikali hii ya awamu ya 8 kwa kuhakikisha inajenga majengo ya watoto wenye mahitaji maalum ili kuongeza kasi ya maendeleo katika jamii.
Jukumu kubwa la Ofisi ya Mkaguzi Mkuu wa Elimu ni kusimamia ubora wa elimu inayotolewa katika taasisi zetu mbalimbali za elimu, kuanzia maandalizi, skuli za maandalizi mpaka kufikia vyuo vya ualimu, kwa lengo la kuhakikisha kwamba sera, sheria na miongozo iliyopo inafuatwa kwa mujibu wa sheria. Hiyo ndio lengo kuu la taasisi. Na kwa sisi wakaguzi tuna viwango vyetu ambavyo tunatumia katika kufanya ukaguzi. Kwa hivyo ili tuthibitishe kwamba kiwango cha elimu kinakuwa au hapana, lazima tuangalie viwango ambavyo tunatumia, kwa sababu ukaguzi ni kama utafiti. Tuna viwango vinne vya kufanya kazi ya ukaguzi. Kiwango cha kwanza ni kiwango ambacho pengine skuli au mwalimu tunapomkagua, ina maana huyu mwalimu hayuko vizuri. Tunapokwenda kiwango cha pili, mwalimu ana mapungufu kidogo, anahitaji marekebisho tu. Kiwango cha tatu, mwalimu yuko vizuri, na kiwango cha nne, mwalimu yuko vizuri sana.
Ili kunufaika na matunda ya miaka 60 ya mapinduzi, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali imehakikisha idadi ya wanafunzi wanaojiunga na elimu ya maandalizi na msingi inaongezeka na kila mtoto anapata haki yake ya elimu.
Upitiaji wa mitaala au uimarishaji wa mitaala tunayokuja inayotumika sasa ambayo imeanza kutumika mwaka huu kwa madarasa maandalizi mwaka wa kwanza, darasa la kwanza, darasa la 4 na la 7 ndio inaendelea. Katika muktadha mzima wa uboreshaji wa elimu, mitaala hii inatumia mfumo wa competence based. Watoto wanaimarika kupata elimu kivitendo. Watoto watakuwa na uwezo wa kupata stadi za kujitegemea wakati wako shuleni. Lakini watoto watakuwa na uwezo wa kupata mwamko, watakuwa wanapata mwamko wa mwelekeo gani wa elimu wanaotaka.
Kwa hiyo mtaala tunaorekebisha utaendana na uandishi wa vitabu, na taasisi ya elimu wana jukumu la kuandaa vitabu mbalimbali kwa ajili ya wanafunzi. Lakini na vitabu hivi pia tutavibadilisha katika format ya vitabu vigumu, lakini vile vile tutakuwa vitabu ambavyo mtoto anaweza kupata baadaye kwenye mitandao.
Kwa hiyo kwa kuangalia malengo yale mahsusi, ndipo baraza sasa inatayarisha mfumo maalum, examination format, mfumo ambao unagusa katika kila eneo ambalo limetajwa ndani ya mitaala linatakiwa lipimwe. Kutoka hapo sasa ndipo baraza linapima kulingana na kile ambacho kipo ndani ya curriculum. Kwa hiyo niwatoe hofu kabisa wananchi, mitihani ya darasa la 4 na mengine yote itapimwa kulingana na mitaala, tukiamini kwamba kilichopo ndani ya mitaala ndicho kile kile ambacho walimu wamekifundisha.
Wizara imefanya uhamasishaji wa uandikishaji wa wanafunzi katika mikoa yote mitano Unguja na Pemba. Ongezeko la wanafunzi kujiunga na elimu ya sekondari limezidi kukua siku hadi siku. Ongezeko hili linaifanya wizara kupitia serikali kuboresha skuli za sekondari kwa kuziwekea vifaa vya maabara vya kutosha ili kukidhi mahitaji ya wanafunzi wanaojiunga na elimu ya sekondari.
Kwa wazo la Mheshimiwa Rais kutujengea shule ambayo kwamba inataka kutumika katika mwaka huu 2024 kuanzia wanafunzi ambao kwamba walifanya mtihani darasa la 7. Ni furaha iliyoje kwa wanafunzi na walimu katika skuli ya Maziwa Ng'ombe au kijiji cha Maziwa Ng'ombe, kutokana na kwamba tunaona wanafunzi wakimaliza katika shule za primary katika kijiji chetu cha Maziwa Ng'ombe wanaelekea kijiji cha Kiuyu, ambapo kwamba ni hatua kubwa ambayo kwamba anaitumia. Pia inaleta utoro kutokana na kwamba masafa yaliyo makubwa, wanafunzi wakifika kwenye michaka waingia vichakani hawafiki shule. Lakini kutokana na ile shule inayojengwa pale, tutaona utoro utapungua kwa kasi au kwa hatua kubwa.
Ongezeko la kwanza, tumepunguza idadi ya wanafunzi kuwemo katika darasa, sababu madarasa yamejengwa. Kujengwa kwa darasa ina maana idadi ya wanafunzi wanapungua. Kama mwanzo kulikuwa kuna baadhi ya madarasa watoto wanafika 80, imepungua sasa hivi wengine wako kwenye 55, 60, na sio sehemu zote. Na miradi hiyo tumeipata pia imesaidia kuweko kwa skuli nyingine. Sasa hivi tunaanza kwenda single shift, lakini hata hivyo matokeo yanabadilika, yani yanapanda. Mfano kama ukichukua kwa kidato cha 4 2021 tulikuwa na division 1 446, lakini ukija hii kidato cha 4 2022 wanafunzi 777. Hata idadi ya zero pia zimepungua. Sasa ukija pia individual pia hii 2023 kuna wanafunzi wengi wamepata A za hesabu na A za physics ambazo sio wingi na si skuli zote, lakini zinaonesha tufahamu kama jitihada watoto wako waliofanya vizuri na A zimepatikana za physics na hesabu ambazo ni ngumu kupatikana.
Lakini vile vile watoto watafanya masomo ya form 1 na form 2, pale watapimwa form 3. Kuna watoto wa vipawa tutaendelea kuwapeleka katika skuli maalum. Sasa hivi tuko na Lumumba na Fidel Castro. Lakini kuna watoto wa michepuo ambao hawa average yao imekuwa nzuri, tunaweza kuwapeleka wakasoma sayansi, wakasoma sayansi ya jamii, wakasoma mambo ya ICT, wakasoma biashara, wakasoma mambo ya dini. Kutaendelea. Alafu kutakuwa na kundi jingine la wanafunzi ambao wataendelea, kawaida tunasema average C, wanaendelea katika skuli za kawaida form 1 na form 2. Wakifika form 3 tutaangalia kwa mujibu walivyofanya, walivyopimwa na uwezo wao. Wako wanafunzi wataendelea na masomo yao, watafanya mtihani wa form 4, lakini wako wanafunzi tutawapeleka kwenye kujifunza zaidi masuala ya ujuzi, yani skills, kwenye vocational training. Na maana yake nini?
Kuna watoto unajua huyu hawezi kufanya mtihani wa form 4 akafaulu, lakini mtoto ana uwezo wa kupata ujuzi ukamsaidia yeye mwenyewe. Kwa watachukua masomo machache, nadhani manne yale ya kawaida, ili angalau apate kile cheti cha form 4. D2 tunapata cheti cha form 4, lakini tutamfundisha masomo ya ujuzi ili atafanya mtihani wa mamlaka ya vyuo vya amali. Kwa hiyo baadhi ya wanafunzi ambao hasa wale ambao tunahisi ni wazito hawawezi kufanya masomo ya kawaida, au ambao pengine uwezo wao ni mzuri lakini wanataka kujifunza zaidi masomo ya kawaida, watafanya mitihani miwili, na akifika form 4 atafanya mtihani wa kawaida na atafanya mtihani wa ufundi, atakuwa na vyeti viwili. Na hivi vyeti viwili, kile cha ufundi kitamwezesha, itakuwa ni level 3, technical vocational level 3. Akitaka anaweza kujiendeleza level 4 ambao ni cheti, alafu baadaye akaenda level 5 ni diploma, alafu akafanya degree. Kama hataki kwenda kwenye ufundi, anataka kuendelea kama kawaida, akafaulu kawaida, ataenda form 5 na form 6, watakutana vyuo vikuu.
Zanzibar imeendelea kutoa elimu kwa mikondo miwili, yaani asubuhi na mchana. Haya yote yamefanyika kutokana na kukosekana kwa majengo ya kutosha. Licha ya kuwa tamko la sera ya elimu Zanzibar ya mwaka 2006 inataka darasa moja kwa ngazi ya maandalizi kuwa na wanafunzi 25, ngazi ya elimu ya msingi na sekondari kuwa na wanafunzi 45.
Mbali na mashule ambayo tayari yako full package na maabara zake na vitu vyake, tumejenga maabara 10 kusapoti zile shule ambazo hazina maabara au maabara zake ni chakavu. Maabara hizi zimejengwa katika skuli mbalimbali Unguja na Pemba. Lengo tumesema ni kuhamasisha wanafunzi kusoma masomo ya science ili waweze kufanya vizuri katika masomo yao.
Huduma ya sayansi na teknolojia ni miongoni mwa huduma muhimu katika kuinua kiwango cha elimu ya uhandisi, sayansi na teknolojia na kuimarisha maendeleo ya uchumi wa nchi. Taasisi ya Sayansi na Teknolojia ya Karume ndio taasisi iliyopewa jukumu la kuhakikisha vijana wanaokwenda kupata elimu wanapata kile ambacho serikali imekusudia kuwapa vijana katika elimu.
Tumeweza kuongeza namba ya udahili. Wakati mheshimiwa wetu anaingia mwaka 2019 2020, Karume iliweza kudahili wanafunzi 1176. Leo hii mwaka huu mwaka 2022 23, Karume imeweza kudahili wanafunzi 1746. Sasa hii ni ongezeko la zaidi ya asilimia 56 ya ongezeko katika swala zima la udahili. Lakini kama hii haitoshi, katika hii muda wa miaka mitatu taasisi imeweza kujenga hanga la kisasa kabisa ambalo ndani yake yanafanyika hayo matengenezo ya ndege ambayo wanafunzi wetu wanatumia kwa ajili ya kufanya kazi zao za vitendo.
Taasisi hii imekuwa mkombozi kwa vijana walio wengi, lakini pia imezalisha vijana wengi ambao wameajiriwa katika taasisi mbalimbali ndani na nje ya nchi.
Kama taasisi, vision yake au malengo yake, hii programu yetu ya ndege iweze kutambulika na TCA, na miongoni mwa requirements zao ni kuweza kuwa na hanga au tunaita training hanga, ambao ndani ya taasisi waweze kuitumia wanafunzi wetu waweze kufanya kazi zao za vitendo. Na hili ndani ya taasisi sasa hivi tunalo hanga la kisasa. Kwa hivyo tunaelekea katika kutambuliwa na hawa mamlaka ambayo yanatambua hizi kozi za anga na masuala mazima ya anga. Kama hilo haitoshi, ndani ya hii miaka mitatu tumeweza kuanzisha program za diploma 4 ambazo miongoni mwao zinakwenda moja kwa moja katika nadharia nzima au dhana nzima ya uchumi wa buluu. Tumekuwa na diploma ya masuala ya usanifu ya mazao ya baharini ambayo hii program tunaita ni Aquatic Product Processing Technology, lakini pia tuna program ambayo inaitwa Fruit and Vegetable Processing Technology. Hizi ni program ambazo tumesema tuwe nazo ambazo zina train vijana waweze kupata skills ambazo wakitoka wanaweza kufanya kazi zao.
Chini ya Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar imetoa nafasi ya vijana ambao walishindwa kuendelea na elimu ya lazima kujiunga na elimu mbadala na mafunzo ya amali, lengo likiwa ni kuwajengea vijana uwezo wa kupambana na soko la ajira kwa kuwapatia mafunzo ya amali pamoja na elimu mbadala.
Malengo makubwa ya dhamira ile ya kuwa na hii mamlaka mafunzo ya amali ni kuhakikisha kwamba tunaweka mfumo utakaotoa stadi mbalimbali Za ujuzi utakaowapelekea vijana kuweza kujiajiri, na zaidi nguvu inatiliwa kwamba vijana waweze kujiajiri wao wenyewe. Tuepukane na ile matakwa au ile uelewa wa jamii kwamba kila mmoja anataka ajiriwe na serikali, kitu ambacho hakiwezekani, na sio kwa Zanzibar tu, lakini ndio ulimwengu mzima ulivyo, kwamba hakuna serikali ambayo itaweza kuajiri wananchi wake wote. Sasa kama huwezi kuajiri wananchi wako wote, ina maana lazima uweke mikakati ya kuwawezesha wale vijana au rika mbalimbali waweze kujiajiri wao wenyewe. Sasa mfumo huu upo kwa kazi hiyo, kwa sababu yule mtu ataweza kujiajiri vipi? Inawezekana wengi wetu wakasoma katika elimu za kawaida za ufundi na zilizokuwa katika vyuo vikuu, lakini sio jamii yote ambayo itakuwa na uwezo wa kuwa na degree elimu ya vyuo vikuu. Wengine watakuweko chini, na hawa ndio watendaji zaidi. Wale waliokuwa kwa vyuo vikuu mara nyingi wanakuwa ni wasimamizi wa hawa watendaji waliokuwa kada za chini, ambazo ndio population iliyokuwa ni kubwa sana kwa statistics mbalimbali zinazofanyika. Sasa lazima kuwe kuna mfumo huu wa kuwawezesha kiujuzi watu wenye rika tofauti waweze kujiajiri wao wenyewe. Na huu mfumo wa mafunzo ya amali actual sio tu kwa kijana alokuwa hajaenda skuli au kwa kijana alokuwa kafeli au kwa kijana alokuwa hana mwelekeo wa kimaisha, isipokuwa mfumo wa mafunzo ya amali ni kwa watu wote.
Mageuzi makubwa kwenye mamlaka ya vyuo vya amali ni kuandaa mtaala ambao unakidhi matakwa ya soko, na tumetoa maelekezo kwamba mamlaka ya vyuo vya amali wafanye mashauriano na wafanyabiashara na watoa huduma wenye hoteli na watu mbalimbali, waseme ni aina gani ya kozi na ujuzi ambao wanawatarajia vijana wawe nazo. Na tuna programu ile ya SEBEP, Strengthen Education for Blue Economy, itasaidia sana kuwajengea wahadhiri pamoja na walimu pamoja na wanafunzi ili kuweza kupata ujuzi unaotakiwa. Tunataka kwenda kwenye mabadiliko sasa, tuwe na chombo ambacho kinasimamia mamlaka ya vyuo vya amali kama ambavyo iko NACTVET kule Tanzania bara. Tuko katika utaratibu wa kuandaa sheria, tutaipeleka Baraza la Wawakilishi. Ikipita sasa hii mamlaka ya vyuo vya amali haitakuwa tena mtekelezaji, kutakuwa na chombo cha juu cha kusimamia taasisi zote ambazo wanatoa cheti na diploma kwa ngazi ya Zanzibar masuala ya amali. Sasa kutakuwa na vyombo viwili, kutakuwa na mamlaka yenyewe ambayo itakuwa wanafundisha watoto, lakini kutakuwa na regulator ambaye atakuwa anasimamia, anaratibu, anadhibiti ubora vyuo ambavyo vimeanzishwa hapa Zanzibar.
Idara ya elimu ya watu wazima ni idara ambayo inaendeshwa kwa mfumo wa elimu tunaita nje ya mfumo rasmi. Kwa kweli tumeweza kupiga hatua kubwa na imekuwa ni mchango mkubwa kusaidia wananchi hapa Zanzibar katika swala zima la kujua kusoma, kuandika na kuhesabu. Kwa sababu kwa kipindi kile kabla ya mapinduzi tulikuwa tuna asilimia haifiki 30, lakini sasa na hasa kwa mujibu wa takwimu za hivi juzi, sensa iliyofanyika hii ya watu na makazi kupitia afisi ya mtakwimu mkuu, na huu ni uchambuzi awali, ulitupa matokeo kwamba tuna asilimia 90.6 ya watu ambao wanajua kusoma Zanzibar. Kwa hivyo hayo ni mafanikio makubwa sana katika nchi. Kutoka kule ambapo tulipotoka si zaidi ya asilimia 30 kuja hapa sasa zaidi ya asilimia 90. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa. Kwa hivyo idara hii ya elimu ya watu wazima ina mchango mkubwa katika kuhakikisha wananchi wa Zanzibar wanapata elimu wote kwa jumla na makundi yote.
Bodi ya mikopo ya elimu ya juu inatekeleza majukumu makuu matatu ambayo ni kutoa mikopo ya masomo kwa wanafunzi wahitaji wenye sifa ya kupata kujiunga na masomo ya elimu ya juu. Lakini pia bodi ya mikopo ya elimu ya juu hapa Zanzibar inasimamia na kufuatilia nafasi za ufadhili wa masomo kutoka kwa washirika mbalimbali wa maendeleo nje na ndani ya nchi.
Kama tunafahamu elimu ya juu ni ya Muungano. Kwa hivyo mbali na kuwepo kwa bodi ya mikopo ya elimu ya juu Zanzibar, lakini vile vile kuna bodi ya mikopo ya wanafunzi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano, ambayo kwa upande wetu Zanzibar tunakuwa tuna added advantage ya kwamba mwanafunzi ana haki au ana fursa ya kuomba mkopo kutoka bodi ya mikopo ya wanafunzi ya serikali ya Muungano kama ni haki yake ya msingi ya kikatiba.
Lakini vile vile ana haki pekee ya kuomba mkopo kupitia bodi ya mikopo ya elimu ya juu Zanzibar. Hata hivyo, hutakiwi kuendelea kutumia mikopo yote miwili kwa kitu kimoja, lakini una haki ya kuomba, na inawezekana ikawa bodi moja imekupa fao hili, bodi ya pili ikakupa fao jingine, hiyo pia inaruhusiwa. Chengine ambacho tunaweza kusema kimetupa faraja ni kuongeza kwa mafao ya mikopo ambayo tunawalipa wanafunzi. Tunakotoka kwa wanafunzi ambao wanasoma vyuo vya Zanzibar, yani Sumait, Zanzibar University, Mwalimu Nyerere, Suza na kadhalika. Posho zao zilikuwa shilingi 1,300,000 kwa mwaka, sawa sawa na shilingi 750,000 kwa kila muhula. Lakini kwenye bajeti tunazungumza mwaka huu kiwango hicho kimeongezeka kufikia shilingi 1,500,000, ambacho ni karibu shilingi 750,000 kwa kila muhula. Na kwa wale wanafunzi ambao wanasoma vyuo vya Tanzania bara, posho yao imepanda kutoka shilingi 1,500,000 hadi shilingi 1,800,000, ni sawa na shilingi 900,000 kwa kila muhula. Kwa hivyo hili ni moja katika mafao mapya ambayo yameweza kuongezeka. Lakini mbali na hiyo, ndani ya kuanzia mwaka huu wa 23/24 tumeweza kuweka fao jingine jipya la kuwalipia wanafunzi bima ya afya. Huko tunakotoka ilikuwa wanafunzi wanajitegemea katika gharama za matibabu, na tukagundua kwamba kwa njia moja au nyingine zinawasumbua, kwa sababu unapoumwa alafu utoe pesa mfukoni kupata matibabu kidogo inaleta usumbufu. Kwa hivyo serikali imeliona hilo na imeongeza bajeti na kuridhia kwamba wanafunzi wawe wanapatiwa bima ya afya kupitia vyuo vyao. Kwa hivyo kuanzia mwaka huu wa fedha wanafunzi watakuwa wanalipiwa bima afya. Jukumu la kutayarisha utaratibu wa kuwapatia hizi bima ni la vyuo vyenyewe, lakini kitachokuwa kinafanyika cha ziada ni kwa mwanafunzi kuweza kulipiwa gharama zile ikiwa ni sehemu yake ya mikopo. Kwa hivyo kama atakuwa anasoma kozi ya miaka 3, basi katika kipindi chote hicho cha miaka 3 atakuwa analipiwa bima afya. Na zoezi hili litaanza kwa wote mpaka wale ambao wako wanamaliza. Kwa mfano labda mwanafunzi yuko kwenye mwaka wake wa mwisho wa masomo au yuko mwaka wa pili, wote kuanzia mwaka huu wataingizwa kwenye bima afya.
Huduma zote hizi haziwezi kukamilika kama hakutakuwa na vitabu na maeneo ya wanafunzi kujisomea machapisho mbalimbali. Huduma za maktaba ni miongoni mwa eneo ambalo Wizara ya Elimu kupitia serikali wamehakikisha inaboreshwa na kuwa eneo linalotoa huduma za machapisho ya vitabu na tafiti kwa wahitaji wa huduma hii. Bodi ya huduma za maktaba hapa Zanzibar hutoa fursa kutumia vitabu, nyaraka na nyenzo nyingine za kitaaluma kwa watoto, wanafunzi wa ngazi zote pamoja na jamii.
Tuna programu mbalimbali ambazo tunaziendesha, lengo kuu ikiwa ni kuhamasisha matumizi ya maktaba, lakini pia kujenga utamaduni wa kusoma. Tuna programu za vijana, tuna programu za watoto na wanafunzi. Katika programu hizi kuna programu ambazo tunazifanya ndani ya maktaba. Kwa upande wa programu ambazo tunazifanya ndani ya maktaba ni programu ya watoto ambayo hii tunaifanya kila siku ya Ijumaa. Watoto kutoka katika mitaa mbalimbali wanaletwa na wazazi wao na wengine wanakuja wenyewe kwa siku ya Ijumaa, wanajifunza vitabu, wanasoma vitabu pamoja na wanapata elimu mbalimbali, elimu ya usalama barabarani, elimu ya afya, elimu ya maadili, ya kujitambua. Yote hayo wanapata katika kupitia programu hii ya Ijumaa. Lakini pia tuna programu nyingine za watoto wa kike ambayo hii tunaziendesha kwa wanafunzi ambao ni wasichana. Wanakuja hapa na wanapokuja hapa wanapata elimu kuhusiana na masuala mbalimbali, masuala ya uongozi, masuala ya kujiamini, masuala ya elimu. Lakini pia tuna programu ya vijana ambayo katika programu ya vijana ina section tofauti. Katika programu ya vijana kuna section ya lugha kwa maana ya English Corner. Vijana wanakutana, wanapata mazoezi ya kuzungumza Kiingereza, wanafanya debate, lakini pia wanapata mafunzo ya kuzungumza mbele ya hadhara kwa maana public speaking. Lakini pia tuna section ya mafunzo kwa ajili ya kujitoa kwa jamii. Tuna programu ambazo Vijana hawa wanakwenda kwenye jamii kutoa mafunzo mbalimbali kwa kushirikiana na wataalamu husika katika ile taaluma wanayokwenda kutoa, kwa mfano maradhi, ukimwi, chanjo za korona na vitu kama hivyo. Lakini pia kwa upande wa programu za nje, hizi zilikuwa ni programu za ndani. Programu za nje, wakutubi wetu wamekuwa wakitembea katika maeneo mbalimbali. Kwanza katika maktaba zilizoko katika skuli mbalimbali, ambazo kupitia ukaguzi huu wanawasaidia walimu miongozo mbalimbali, namna ya kuboresha maktaba zao, wafanye nini ili watoto wapende kusoma. Lakini programu nyingine ni programu za jamii, kwenda kuhamasisha jamii. Sasa hii ilikuwa ni kwa upande wa skuli, kwenda kuhamasisha jamii. Wakutubi wanakwenda katika jamii moja kwa moja pamoja na machapisho mbalimbali. Wanajamii wanapata kujifunza vitu mbalimbali na kupata taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea nchini. Lakini programu nyingine ni ya kutembelea katika hospitali. Wakutubi wetu wamekuwa wakitembelea katika hospitali, hususan katika sehemu za watoto ambazo kuna watoto ambao wako hospitali muda mrefu, wengine wamevunjika mkono, wengine miguu, wamepata ajali ambazo haiwazuii wao kufanya vitu vingine. Hawa watoto unakuta muda mrefu wanacheza, wengine wamekaa tu. Kwa hiyo tumeanzisha programu hii ya kupita kwenye hizi hospitali na kukaa na hawa watoto, wanapewa vitabu, wanasomewa hadithi, wanacheza games. Yote ni kuwafanya hawa watoto kujua umuhimu wa kusoma, lakini pia kuona kwamba, kusikia na kufahamu kwamba kuna maktaba. Na mara nyingi tunaona mafanikio kwamba hawa watoto wanapotoka mahospitali na wazazi wao huwa wanahamasika na kuendelea kuwaleta kwenye maktaba zetu kujiunga na programu hizi za watoto zinazoendeshwa maktaba. Lakini pia katika programu zetu tuna programu za kuwasaidia wanafunzi wa chuo cha mafunzo. Hawa watu wamo ndani, hawapati kusoma vitu, hawapati kusoma vitabu. Kwa hiyo sisi tumeanzisha hii program, tunakwenda tunasaidiana nao. Wanakuja kila wiki, tunawapa magazeti ambayo sisi kawaida huwa tunakusanya, kwa sababu lengo la maktaba si tu kutoa vitabu kwa maana ya elimu, lakini pia na taarifa. Kwa hiyo tunawapelekea magazeti, lakini pia sasa hivi tuko katika mpango wa kufanya book exchange ambayo pia nao watachukua kila wiki kama ambavyo wanavyochukua magazeti, basi na vitabu navyo pia watachukua hivyo hivyo.
Maktaba hii inatusaidia kupata vitabu mbalimbali, review, dictionary. Hata pia ukisoma maneno magumu ambayo huyaelewi maana yake, unatafuta dictionary tu inaweza kukusaidia. Tunaipongeza sana serikali kwa kutuletea maktaba hii.
Maktaba hii imenisaidia kwa kiwango kikubwa, hususan ni katika kupata masomo tofauti tofauti, syllabus vile, na katika kupata kujua maswali ya mitihani iliyopita, kwa sababu njia pekee inayotuwezesha kuweza kupata maswali ni kupitia mitandao kama hivyo kompyuta na vitu vingine. Kwa hiyo maktaba imeniwezesha kujua namna maswali tofauti tofauti ya mitihani iliyopita ninaweza kuipata vipi na kwa wakati gani ninapohitaji.
Kwa miaka mingi sasa, serikali kupitia Wizara ya Elimu wamehakikisha wanafunzi wa ngazi zote wanashiriki katika matamasha ya michezo na utamaduni, madhumuni ikiwa ni kumwandaa mwanafunzi kimwili, kiakili, kiafya katika kujifunza kupitia michezo na matamasha ya kitamaduni yanayoandaliwa ndani na
Mikakati ya sekta elimu inatokana na vipaumbele mbalimbali vinavyotokana na ile mipango ya taifa na kimataifa. Na ukitizama katika mipango yote hii imeweka mkazo katika upatikanaji wa elimu iliyo bora. Manake si tu watoto walete skuli, watoto walete skuli na wasome, waweze kuachieve yale malengo ambayo yamewekwa kwa kila grades ambao watoto wanatakiwa wasome. Kwa hiyo unakuta ni upatikanaji wa elimu kwa watoto wote na elimu ambayo ni bora. Sasa katika kufanikishwa hayo kuna mambo mengi inabidi uyazingatie. Najua huwezi ukazungumza upatikanaji wa elimu bora bila ya kumwacha mwalimu, bila kumzungumza mwalimu.
Lakini vile vile huwezi ukazungumza upatikanaji wa elimu bora bila kuzungumza mazingira ya upatikanaji wa elimu bora. Sasa hivi unakuta Zanzibar, changamoto yetu moja kubwa ambayo inatukabili ni uhaba wa nafasi za masomo, kwa maana ya kuwa madarasa machache ukilinganisha na wingi wa watoto ambao wameandikishwa skuli. Lakini vile vile tuna watoto ambao wamedrop skuli, kuna watoto ambao hawajaandikishwa skuli, lakini na wote hao ni haki yao elimu, haki yao ya msingi ya kupata elimu. Na hivyo unakuta unapozungumza kuwarejesha watoto wale ambao wako nje ya mfumo wa skuli, aidha wametoroka au hawakuandikishwa kabisa, basi unakuja pale pale kwenye masuala mazima ya miundombinu ya elimu. Lazima uiongeze kuweza kuaccommodate watoto wote na wasome katika mazingira mazuri. Sasa kufuatia hayo, serikali imeweka mikakati mitano, maeneo matano ya mkakati au vipaumbele vya serikali katika sekta ya elimu. Unajua sekta ya elimu sasa hivi kama nilivyosema, uhaba wa madarasa kuendana na watoto ambao wameandikishwa umepelekea skuli zetu nyingi kurun katika mtindo wa double shift. Wanaingia asubuhi, wanaingia na mchana. Hatutaki vile sisi, lakini inatubidi kwa sababu huwezi ukaingiza watoto darasani karibu 300 kwa darasa moja, haiwezekani. Sasa hivi kuna skuli zina watoto karibu 200 asubuhi na mchana wanafika huko, nyingine ziko mazingira mazuri, watu na improve hali. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo huwezi ukatoa elimu bora, ni changamoto kubwa. Kwa serikali imeona kuna haja kabisa sasa kuondoa hii double shift. Na kuondoa double shift maana yake ni kuongeza miundombinu ya elimu. Kwa hiyo mkakati mmoja kabisa ni kuongeza miundombinu ya madarasa na ujenzi wa maskuli kwa wingi sana, kuhakikisha watoto wanasoma mkondo mmoja tu. Na watoto wanaposoma mkondo mmoja, mikondo miwili, changamoto nyingine ambayo tunaipata ni ile contact hours. Yaani mwalimu na mwanafunzi muda gani wanakuwa pamoja. Ukikompare na nchi za jirani, kwa mfano wenzetu Tanzania bara, watoto wanasoma masaa 7.5 kwa siku. Uganda watoto wanasoma masaa 8 kwa siku. Sisi Zanzibar ni less than 5 hours kwa siku. Lakini kwa wenzetu kwa mfano Tanzania bara ndo hao hao ambao mwisho tunakaa tunafanya mtihani wa pamoja, lakini muda wetu wa kusoma na wao tofauti kidogo. Kwa hiyo hatuwezi kwenda katika hali hii.
Lakini mbali na maendeleo haya makubwa kwenye miundombinu katika maeneo mbalimbali ya Unguja na Pemba, pia ukijenga tunasema unapoongeza mchele lazima uongeze na maji. Kwa tumejenga majengo haya, tunanunua pia na vifaa vyake. Ndani ya miaka mitatu serikali imenunua madawati 4012 kwa ajili ya kuwasaidia, kwa ajili ya kuwaekea wanafunzi wanaposoma kwenye haya madarasa mapya na vikalio vyake viwepo katika maeneo hayo. Lakini pia tumenunua viti na meza 35,610 kwa ajili ya kusambaza katika majengo mbalimbali. Kama ambavyo nimesema, skuli hizi 62 zote zilikuwa zinahitaji kupewa huduma. Lakini mbali na hiyo, hivi ninavyozungumza, ndani ya miaka mitatu hii tuna majengo haya ya ghorofa ambayo tunajenga kwa sasa, ni lazima nayo yawe furniture. Wizara ya Elimu imeshasainiana mkataba na kampuni ili inunue viti 80,000 na meza kutoka China kwa ajili ya mashule haya yetu, kwa ajili ya kutoa nafasi kwa walimu na wanafunzi waweze kukaa kwenye vikalio vya kisasa ambavyo vinaendana na wakati. Mbali na viti na meza, lakini tutanunua kompyuta 1500 kwa ajili ya kusambaza katika ofisi mbalimbali za walimu pamoja na projectors ili waweze kufundisha kwa kutumia mbinu za kisasa. Lakini pia tumefunga mashine mbili katika kipindi hichi katika kuhakikisha tunawakea wanafunzi wenye mahitaji maalum na kuweza kubainishwa, kwa sababu tumekuwa tukitoa mafunzo mbalimbali kwa walimu kuwasaidia wanafunzi kuwatambua wale ambao wanakuwa na shida za kiafya. Unajua ndugu mtangazaji, baadhi ya wakati mwanafunzi shida yake inakuwa ni ndogo, pengine anaanza uziwi kwa hatua ya awali. Inapotambuliwa mapema na wakaweza kutambuliwa, inakuwa ni rahisi hospitali kumsaidia na kurudi kwenye hali ya kawaida.
Lakini kwa sababu tunakuwa hatuna vitendea kazi, hii inashindikana mpaka mtoto anafika katika uziwi kabisa, complete uziwi. Kwa hiyo katika shule zile ambazo ni za elimu mjumuishi, kwa mfano Kisiwandui, tumewapa mashine pale hii ya kutambua usikivu wa watoto. Kwa hiyo watoto wote pale wanakuwa wanapimwa, na wale ambao wanaonyesha dalili wanapimwa mara kwa mara ili kuweza kuripotiwa hospitali na kusaidiwa afya yao ili iweze kuwa sambamba.
Imeweka kipaumbele namba 1 kwenye elimu. Tumeongeza bajeti kutoka bilioni 265 mwaka 2021 hadi bilioni 457, ongezeko la asilimia 72. Lengo ni kuongeza juhudi katika swala zima la elimu, kwa sababu tunatambua fika kwamba elimu ndiyo ufunguo wa maisha, elimu ndiyo itakayomwezesha kila mmoja wetu kuweza kujikomboa, kujiondoa kutokana na umaskini unaotukabili. Kwa hivyo tumeanza na ujenzi wa miundombinu kama tulivyosikia hapa katika skuli za msingi hapa Fuoni, madarasa 24 tu yalikuwa yanachukua watoto 3400 na kitu. Hauwezi kuwafundisha watoto wakiwa katika wengi kiasi hicho katika darasa moja. Kwa hiyo tukafanya kwa makusudi kuileta skuli hii ya mfano hapa ili iweze kuanza kutatua tatizo hilo. Na niliwaambia Wizara ya Elimu tufanye kwanza majaribio, ijengwe jengo tulione kama linatufaa, basi tutajenga mengine mengi kama haya. Kwa hivyo leo niko hapa na skuli hii nimetaka niifungue mwenyewe ili niione. Na mimi nimefurahi kwamba skuli hii ina viwango, skuli hii inatufaa sana, kwa sababu si tu ndani humo kuna madarasa yatakayopunguza idadi ya watoto wetu katika kila darasa, lakini vile vile kuna maabara humu ndani, maabara ya kisasa kabisa. Mimi sikujua kama hata skuli za msingi zinakuwa zina maabara, ndio nimeona leo humu ndani. Kwa hivyo kwa kweli nawapongeza waliofanya kazi hii, na kwa kweli kiwango cha elimu hapa kitakuwa kizuri. Lakini tuna maktaba humu ndani, halafu tuna kompyuta, chumba cha kompyuta cha kisasa, kompyuta za kisasa. Watoto wetu wa skuli ya msingi wakianza kujifunza kompyuta mapema, tuna uhakika watakwenda na wakati wa dunia ilivyo sasa. Kwa hivyo nimefurahi sana kuliona jengo hili, na wapongeza sana wakandarasi wetu, na wapongeza wote waliosimamia wakiwemo ZBA, mmefanya kazi nzuri, asanteni sana. Na kila siku nasema tutaendelea kujenga uwezo wa ZBA ili waweze kutusaidia zaidi. Niliwaambia ndugu zetu hawa wa Rock, kama mtatujengea skuli ya mfano tutaridhika nayo. Tuko tayari kuingia na nyinyi mkataba mtujengee skuli kama hizo 20. Kwa hivyo leo nimekuja hapa kutizama hiki kitu kinafanana na ninachotaka. Nimeridhika. Hichi kitu kizuri kinajengwa kwa muda mfupi. Hawa ndugu zetu wameijenga hii kwa miezi 5. Ingekuwa sisi tunajenga kwa matofali yetu hapa miaka 2. Tunataka vitu vinavyokwenda kwa wakati kama hii. Kwa hivyo sasa tutakaa tukubaliane kuingia mkataba wa skuli mpya 20 za namna hii.
Haya yote ni matunda ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa wananchi wake. Ile dhamira ya kuiweka sekta ya elimu kuwa kipaumbele cha serikali ya awamu ya 8 sasa inaenda kutimia. Heko Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuhakikisha sera ya elimu ya mwaka 2006 inatekelezwa kwa vitendo, kwa kuhakikisha changamoto zilizokuwa zikiikabili sekta ya elimu zinaondoka, na hatimaye leo hii tunasema hakika yajayo ni neema tupu.